Chini ya uongozi wa mkurugenzi Raheli Isaganga na kamati yake. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya idara hii. Kurugenzi hii imefanikiwa na kuwa na uongozi bora. Hii inaonyesha kupanda kwa vyeo kwa watu. Kanda hii imefanikiwa kuhamasisha semina za majimbo na kanda kama ilivyo leo. Imefanikiwa kuendesha maombi ya muda mrefu na muda mfupi. Imefanikiwa kuhudhuria makongamano ya kitaifa na kutumika pamoja nao chini ya usimamizi wa taifa. Kanda hii imefanikiwa kuyapitia majimbo yote 10 ya kanda ili kuona maendeleo na changamoto wanazopitia. Amina wa mama. Pia tumefanikiwa kuandaa semina kama ya leo. Pia tumefanikiwa kuandaa semina kama ya leo. Hapa naona mwandishi. Kama ya leo yote yafanyika chini ya uangalizi wako shujaa. Hapa inaonyesha kumpongeza askofu wa kanda. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia kipengele hicho. Pia tumefanikiwa kuandaa semina kama ya leo iliyofanyika chini ya uangalizi wako shujaa. Mungu akubariki sana. Pigieni makofi askofu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tunazo changamoto nyingi. Moja, katika ziara yetu tumegundua baadhi ya vyama vya mahali pamoja kanisani alikusanyiki siku ya chama na wanaokusanyika wengine hawatoi sadaka. Hivyo inapelekea kukosa zaka jimbo hadi kanda na taifa, na baadhi ya majimbo vyama vimekufa. Wachungaji wengine hawaoni faida ya vyama hivyo na wanazuia taratibu za vyama, mfano michango mbalimbali. Changamoto ya pili. Changamoto nyingine, ratiba za makongamano zinaingiliana vijana na akina mama, hivyo kupelekea kukosa wamama kwenye makambi kama leo. Changamoto ya tatu. Changamoto nyingine, hakuna semina elekezi ya viongozi wanapochaguliwa kushika nyadhifa fulani. Amina wa mama. Ndugu mgeni rasmi, idara hii tunayo mikakati mbalimbali. Mkakati wa kwanza, kuyazungukia majimbo kila mwaka kuona utendaji kazi wa kila jimbo. Namba 2, tunayo mikakati ya kuanzisha shule ya kanda. Tunatarajia kununua eneo la shule ambalo thamani yake milioni 10. Hivyo tunaomba mgeni rasmi utuwezeshe kwa sehemu kununua eneo hilo. Namba 3, idara hii tunayo mikakati ya kilimo. Mwaka jana 2022 tulilima ekari moja huko Njuguji Ngudu. Kutokana na hali ya hewa tulipata gunia moja na madebe mawili sawasawa na madebe 8, moja la zaka na madebe 7 tumebadilisha kondoo wawili majike. Tumebadilisha kondoo wawili majike mwaka 2023 Novemba. Hivyo tayari kanda hii Tuna kondoo wawili. Mpigie Bwana Yesu. Kwa kanda ya Ziwa Mashariki tuna kondoo wangapi? Tulikuwa tunaelekeza miradi hiyo, mfano huo wa miradi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mkakati wa nne. Mkakati mwingine tumehamasisha kila jimbo kuwa na mradi au miradi ya shule za awali, kilimo, ufugaji na ufugaji wa kuku, bata na kadhalika. Namba 5, tuna mkakati wa kuendesha semina elekezi za viongozi wa majimbo, wa mama wachungaji, wainjilisti, walimu na viongozi wa mahali pamoja. Tunaomba mgeni rasmi utusaidie kufanikisha mikakati yetu. Namba 6, tunayo mikakati ya kuhamasisha utengenezaji wa nyumba, utegemezaji. Nitarudia namba 6. Tunayo mikakati ya kuhamasisha utegemezaji wa nyumba za wachungaji. Isaya 3 mstari wa 7. Namba 7, tunayo mikakati ya kufanya maombi ya kanda ya hiari na ya kupangiwa. Tunaomba ushirikiano kwa wachungaji. Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 20. Ndio wakati wake wa kuomboleza, kwani kanisa linatafutwa na adui, lakini yuko simba wa kabila la Yuda. Bwana tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, kwamba kanisa linapita katika linafuatiliwa na maadui, lakini Bwana wa simba wa kabila la Yuda anatusaidia. Warumi 8 mstari wa 31 hadi 37. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu kwa Mungu na kwako mgeni rasmi kutuamini sisi kusimama kukuwakilisha katika idara ya wanawake kanda. Pia tunatoa shukrani zetu kwa walimu wote waliokubali kutumiwa na Mungu katika kongamano hili. Pia shukrani zetu kwa uongozi wa WGI Taifa kutuamini kufanya kazi ya Mungu chini yao. Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Risala hii imeandaliwa na mkurugenzi wa WGI kanda ya Ziwa Mashariki. Mungu awabariki na wasilishe.
Bwana apewe sifa. Risala tumekamilisha. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Manga atuletee katibu, alafu tayari amlete mgeni rasmi. Karibu mtumishi. Samahani mwenyeji.
Tupungiane mikono wanawake hivi. Amina. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda wote wanawake wa WGI. Mungu awabariki sana kwa kanisa lenu zuri la Assemblies of God Gospel Church International. Na sisi tumesimama mbele, tuko imara. Mungu awabariki. Labda tu niseme kifupi kuwatoa hofu wageni wetu ambao mmekuwepo kwenye nyumba hii ya Mungu. Tuko salama. Tuko salama sana. Kweli kunakuwa na changamoto zimekuwepo wiki iliyopita, lakini mkumbuke tu wanawake kwamba kazi hii imeanzia msalabani. Kwa hiyo tunapopita kwenye majaribu msiogope. Wote unaosikia mashujaa wanaitwa macomrade, wote walipambana. Huwezi kuitwa mshindi kama hujashindana. Na kama Mungu anataka kukutumia kwa ukubwa zaidi, Na majaribu yako yatakuwa makubwa pia. Lazima upitishwe. Kwa hiyo tunapitishwa tu ili tupate heshima kubwa. Mzee Kulola asingepitishwa leo hatungekuwa na imani hii tulionayo. Yesu asingepitishwa hatungekuwa na imani hii leo. Wale mitume 12 wasingepitia majaribu makubwa, leo imani hii hatungekuwa nayo. Kwa Mungu afurahishi na waoga, anataka wajasiri. Kuna mahali Biblia inasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko ya nini? Wengine walikuwa wanasema mchungaji, kule Bugando kuna fujo, sisi hatuwezi kwenda kule, hapajawa na amani. Wewe unataka nyumba ya amani, unaendea nyumba yenye nini? Kule kwenye shida ndiko unaenda. Majasiri waga wanatafuta kwenye shida, huko ndio wanaenda. Mbarikiwe wanawake. Ninyi kuchagua kwamba tunaenda huko huko wanakosema hakuna hapako salama, huko ndio tunaenda kufanyia. Mungu awabariki viongozi. Ni heshima sisi watu wa Bugando kwenda. Barikiwe pia mkurugenzi wetu wa taifa, mama yetu, nikimuona natoa machozi kabisa. Mara zote akisikia tuna shida hapa, yeye na baba wamekuwa watu wa ajabu. Nilikuwa nafikiri tena askofu hapo ananiambia tangu hata alipokuwepo Maene kipindi kile wanavamia hapa, wa TAG wanavamia hapa, alikuwa akisikia anakuja hapa. Lakini pia tangu kila tukilio msiba tukipiga kelele hapa, viongozi hawa wako na sisi. Mungu awabariki sana mama. Barikiwe na Yesu. Kiongozi wetu huyu Daktari Monicah Mbaraka, Mungu akubariki sana mama. Barikiwa na Yesu. Tuna chombo cha Mungu hapa. Mungu awabariki wanawake mliokuja kututia moyo. Mimi kuwaona hivi mmenipa morali ya kulitumikia kanisa la AGBCI kwa nguvu zote. Kuna watu wanauliza, wanaambiwa eti hivi yule hata kuhubiri waga anaweza kweli? Wanauliza wale jamaa tulioimba nao kwaya zamani kule, wanajua Beni wa zamani ni yule. Waje ni wahubiri waone, waje. Na mimi nilifurahi nikasema hivi, nilipata furaha kubwa sana waliponiletea washirika wao, wamekuja nao kwenye geti mle, wamesimama hivi. Unajua lazima nitapata washirika hapa, lazima watakuja, maana wameaibika mbele ya hapo, mbele yao. Sasa wale wanachagua nani mchungaji, nani mbabaishaji. Na mngekuwepo kipindi kile, mngekuja muone wa maajabu. Kulikuwa na mataifa mawili pale, ya Waebrania na wa na taifa gani?
Wafilisti.
Upande wao mnasikia matusi, tumetukanwa matusi.
Wafilisti hao.
Na wachungaji wao wapo wameshikilia nao fence pamoja, tunatukana matusi kwamba hatutoshi. Uliitwa lini wewe? Uliitwa lini? Kumbe nikiitwa mimi mpaka waambiwe. Walipoitwa wao wakafikiri Yesu ameacha kuita. Anaita mpaka kesho. Niwaambie wanawake, sasa hivi sisi tuko kwenye matazamio, haturuhusiwi kufanya makongamano ya nje na kufanya mikutano ya nje. Lakini tukipata gamba, hata wao wanajua, tutahubiri Injili. Tumebeba mafuta yule mzee, tumebeba yote. Leo nisiseme mengi, lakini ninaweza nikasema mengi sana. Kiriba changu kimejaa sana. Ila tu niseme itoshe kwamba Mungu awabariki na hapa ni salama. Semina hii waambieni wanawake wanaoogopa. Wanawake wakuogopa wakati Yesu anaenda kusulubishwa msalabani. Walitembea wanawake 70 wakilia wakati anapelekwa Golgotha. Mpaka Yesu akageuka akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu. Hawakukaa nyuma. Wanawake ni mbele siku zote. Wawaambieni wanawake waje, hapa ni salama. Na mimi kama kiongozi nimesimama mbele. Siwezi kuona kondoo wanaangamizwa nikakimbia kama mchungaji wa mshahara.
Wakati wa shida mimi ndio naenda mbele kabisa. Tuko salama. Hakuna anayeruhusiwa kukanyaga hapa sasa. Tuko salama na tumeliweka pia kwenye gate la mlango. Kweli kaumbo kangu ni kadogo, lakini ninatosha. Kama wanapima maji kwenye mto, haya maji ni mengi. Barikiwe na Yesu. Barikiwe wanawake. Mungu awabariki viongozi sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumpigie Bwana makofi. Tukae. Kama nilivyokwisha kusema, hii nimepewa kumleta mgeni rasmi, ingawa tuko nje ya ratiba. Itakiwa saa 4 na kitu, lakini hapajaharibika jambo lolote, ili mradi tuko ndani ya Yesu. Naitumia nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni askofu wa kanda ya Ziwa Mashariki ili aendelee na ufunguzi na mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Piga kelele kwa kuinuka mpokee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo mmenipa ya kuitwa mgeni mheshimiwa. Nimeshukuru. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashindwa nianzie wapi, nimalizie wapi, ila Mungu anipe pa kuanzia na pa kumalizia. Kwanza niwapongeze mliofika. Chukue nafasi kuwapongeza viongozi wa mama, waumini ambao mmefika Bugando. Pamoja na misukosuko, wengine wamevunjika moyo wakarudia labda njiani, kwamba semina haipo, semina hivi, yeye hivi, wakaahirisha wakarudi. Lakini nawaomba tukiondoka hapa tukamaliza vipindi hivi, tuwapigie simu sana ndugu zetu ambao wameahirishia njiani. Wameahirisha kwa sababu gani? Yamkini wametishwa, wakaogopeshwa, huko hakuna kanisa, huko hivi na vile na vile na vile. Unajua habari ya kutishwa, watu wakitishagwa mara nyingi wanaogopaga. Wako watu wasiopenda kubuguziwa, wako wanaopenda kusikia makelele ya buguza. Mwingine akisikia tu habari ya kelele anatoroka. Hata makanisani tunao. Hata tunapozungumza mambo kama haya, wako wengine wasiopenda mambo haya, yanawakera kabisa, kwamba laiti wangesimama wahubiri waturuhusu tuende nyumbani, wasituambie lolote. Lakini ni mbaya ukienda kusikilizia kwa jirani yako badala ya kusikiliza mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi si havifanyi kazi tena hivi? Vinafanya kazi? Au ipo ndoto ya kufanya kazi? Ipo ndoto. Ipo ndoto. Ipo ndoto. Sasa mbona haitimii? Maana ninasikitika tangu watu wameongea wakasubiri mgeni mheshimiwa atakuja atumie vyombo na vyombo vikashindikana. Sasa mimi nashangaa eti. Maana maiki tunayo.
Luka sura ya 12.
Sura ya 12 na ule mstari wa 32. Msomaji mmoja akipata asome.
Msiogope enyi kundi dogo, vyema kuwapa ule ufalme.
Msiogope. Tunaweza kuwa tunajiona wakati mwingine ni kundi kadogo sana. Mkikumbuka kabisa kanisa letu AGCCI limeanzia hapa Bugando. Hapa tulianza tukawa tunakaa vikao, tunakuja wachungaji si wangapi, wachache, tunakaa tunazungumza, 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 tunazungumza. Leo imefika mahali Tanzania nzima tumesikika, tumeeleweka, na wanaotuunga mkono wapo na wengine wanakuja, lakini kakundi kadogo, kundi dogo. Yesu akawaambia, enyi kundi dogo, msiogope. Baba ameona vema kutupa Bugando. Hata kama ni dogo, lakini Mungu ameweka nini? Tiki. Alishaweka vema. Utakuja sema Bugando tutatoa, tutatoa. Wanashinda. Beba huo mzigo, hawaubebi, ni mzito. Sasa endelee, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiogope. Na mimi nataka kuwatoa uoga wanawake mlioko hapa. Msiendelee kuwa na hali ya uoga.
Amen.
Msiogope. Mchungaji amewatoa uoga, lakini bado mtu anaweza kuingia akatiwa uoga, anatiwa uoga, anatiwa uoga. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Kidogo ushuhuda. Mwaka 1980, 84, miaka hiyo tuko pale Tarime mjini. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukaenda kwenye mkesha. Siku zile mkesha ulikuwa na nguvu kuliko mikesha ya sasa hivi. Sasa hivi unatangaza mkesha mchungaji mpaka jasho inakutoka. Watu hawaji mkesha. Tulipowaombea waumini wetu wakawa na nyumba nzuri, wakajenga nyumba nzuri, wakawa na mageti, wakawa na nini. Tangaza mkesha, alafu nyumba yangu namwachia nani? Watoto utaachia nani? Lakini wakati wako kwenye vijumba vya kawaida walitangaziwa mikesha, walienda mikesha. Na yamkini nyumba hizo wamezipata kwa njia ya mkesha. Sasa siku tumeenda mkesha, wawe ni wafanyakazi, wawe ni walimu, wawe ni watu gani, hatukuwa wengi sana, tulikuwa watu wachache sana, labda kwenye 20 au 10 na kitu. Tulipofika maeneo yale kwa mchungaji, miaka hiyo alikuwa wa TAG, tumeenda mkesha, risasi zikapigwa na sisi tukakesha. Sasa tukaanza kuulizana, hivi leo tutakesha? Jamani, risasi inapolia tunaona inatawanyika. Tukaanza kuulizana, hivi leo tutakesha? Jamani, leo tuombe pole pole. Hali ya leo sio nzuri, si ya kukesha. Hali ikachanganyika. Ng'ombe zimeibiwa kule jirani hapo barabarani, risasi zimepigwa, wamepiga kelele, na sisi tulienda mkesha, hatupigi kelele, tunajificha. Tukavumilia, tunauliza tutakesha? Mmoja akasema, akafika mahali akasema, yaani leo tukeshe taratibu, tuombe pole pole. Ukatuingia wakuogopa kuomba kwa nguvu, kwa sababu tumesikia milio ya risasi.
Ikafika saa 3 tukafungua ibada kwa maombi, Baba bariki nini,
Lakini tuimbe pole pole. Sawa jamani, tuimbe pole pole.
Tulipoimba ni kama yale majamaa wale walioibiwa wana uchungu wa kufa, wakatugeuka walokole hao wakaanza kuponda nyumba, wakaanza kupiga milango, wakaanza kukanyaga, wanataka kutukata paka. Woga ukatuingia. Wengine tumeenda mkesha kwa kutoroka, hatujaaga viongozi wa dini kwamba tunaenda mkesha dini fulani. Sasa wanasema nini? Wanasema kama ni kufa nife huku huku, nisije kesho nikahojiwa. Fujo ikatuka. Nakwambia ilishuka mvua ya Roho Mtakatifu isiyokuwa ya kawaida. Mvua ya Roho Mtakatifu, sio mvua ya mawe ya Mungu, mvua ya Roho Mtakatifu ikashuka. Hiyo saa 3 hakuna kuongoza ibada wala nini, ni kulia machozi. Mlango kama unavunjwa uvunjwe, kama nini kivunjike, lakini tukazama mbele za Bwana, zikapigwa risasi kufikii, ni kuomba. Ile ameni ya kusema ameni ilikuwa saa 11 asubuhi. Hata yule asiyeombaga siku ya leo. Wako watu wavivu ambao ukimwambia omba ni dakika 10, asante Mungu, ananyamaza. Lakini Roho wa Mungu akishuka, huwezi jua ulianza saa ngapi, unaona muda unakatika. Saa 11 Bwana akasema msiogope, niko pamoja nanyi. Tukasema amen, kweli Bwana ameshuka kusema nasi. Tukatoka na amani. Wale watesi wetu waliotutesa, ujambazi uliokuwa unafanyika mitaa ile, kila walipoenda kuiba wanapigwa risasi wanakufa, wanachoma mikuki wanakufa, wanapigwa mishale wanakufa. Bwana akasafisha. Mungu mwenyewe amekubali, mbingu imefunguka, ameruhusu kwamba sasa.